Dr. John Danielson Pallagyo, mbunge Arumeru Mashariki. Kama mnavyoona tuko kwenye mkutano mkuu maalum kwa ajili ya kupitisha jina la mama ili achukue wenyekiti wa chama chetu. Kwa kifupi, tunaamini kwamba mama anatosha. Historia yake kikazi, historia yake kichama haina maswali. Kama ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, yeye alitekeleza akiwa makamu wa rais. Kwa hiyo yale mazuri ambayo tunazungumza kuhusu marehemu yanamhusu kabisa kabisa, ameshiriki 100%. Kwa hiyo yeye na marehemu hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiye amemwachia kijiti ni kitu kimoja, na tunaamini kwamba anatosha na atatufikisha. Ameshatuambia, ameshazungumza akasema agenda kubwa kabisa ni kuendeleza yale aliyoanzisha marehemu Dr. Magufuli, na kikubwa zaidi kuna miradi mikakati ambayo ilikuwa imeshaanzishwa na marehemu Magufuli. Tumekubaliana kwamba hiyo ndio kazi yetu ya kwanza, kuhakikisha kwamba tunaitekeleza, tunaitimiza, tunaifanikisha. Ule ni kama urithi, na ukiachiwa urithi ukashindwa kuutumia vizuri ni laana. Ni kama hosia, ukapewa hosia ukaacha kufuata ni laana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba anatosha, anajitambua, na kwa kweli mimi nilimtizama, namtizama alivyotulia, temperament zake yuko vizuri, yuko very sober na ana uwezo, ana upeo mkubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba anaichukua kijiti, anachukua mtu timamu, mtu imara, yuko mahiri, atatufikisha. Asanteni sana. Kuna ahadi ambazo alizitoa marehemu Rais Dr. Magufuli, na kwenye jimbo langu alikuja akatoa ahadi ya barabara mbili, barabara ya Malula Kibaoni kwenda King'ori na kuishia Oldonyo Sambu. Alisema ataiweka lami, atahakikisha kwamba anaijenga kwa lami. Alafu kuna barabara nyingine, barabara ya Mbuguni inatokea Tengeru na Mbala kwenda mpaka Mererani, ambayo ndio barabara nzuri na fupi ya kufungamanisha shughuli zinazoendelea pale Mererani za kuchimba madini na kupeleka kwenye soko. Kwa hiyo tunaamini hiyo barabara hii ya kwenda Mbuguni nayo ikitengenezwa kwa lami itatoa fursa nyingi kwa wananchi wa kule Mbuguni, Shambarai Burka, Kikwe ambao ile barabara inapita. Lakini pia itakuwa kichocheo cha shughuli za uchimbaji madini na biashara ya madini kwa ujumla, ambako soko kubwa liko mjini Arusha. Na tunachoendelea sasa hivi kusukuma, unajua jimbo letu lilikuwa upinzani, sasa hivi limerudi Chama cha Mapinduzi. Tuna kazi kubwa sana kama chama kuhakikisha kwamba lile jimbo tunalilea. Kwa hiyo tunaendelea kusukuma serikali iangalie lile jimbo kwa jicho tofauti kidogo, ili wananchi wa kule wajihakikishie kwamba sasa wako nyumbani. Asanteni sana.